Mwanantala Update.
Nawashukuruni sana sana sana. Wakati leo tunaanza safari ya kunisindikiza kuja hapa, nikakumbuka mwaka 2016 wakati nilipoteuliwa kwa mara ya kwanza kuwa mkuu wa wilaya hii. Nikakumbuka namna ambavyo wana CCM mlikuwa mkipita maeneo mbalimbali mlivyokuwa mnazomewa. Nikakumbuka namna ambavyo wana CCM mlikuwa mnaficha nguo zenu mnakwenda kuvalia ukumbini. Leo tumepita kila mahali, tumepita kwenye masoko, tumepita kwenye stendi, tumepita kila mahali, tumekutana na shangwe la ajabu. Namshukuru sana Mungu. Mapenzi hayo na shangwe hizo zinatokana na kazi kubwa na kazi nzuri iliyofanywa na rais wetu Daktari John Pombe Joseph Magufuli, rais wa Watanzania, rais wa wanyonge. Na nimekuja leo halmashauri hapa, naona kuna ulinzi na mageti kila mahali. Nataka niwahakikishie wakati wa kugombea ukifika, tutaweka utaratibu. Hii ni ofisi ya umma, watu hawatakiwi kuingia kwa mikwamo mikwamo. Tutashirikiana. Lakini jambo langu la pili, namshukuru sana Mungu. Namshukuru Mungu kwa sababu nyinyi ni mashahidi. Mchakato mzima wa kuanzia kura za maoni mpaka kufika hatua za uteuzi ni mchakato ambao bila Mungu tusingevuka. Tunamshukuru Mungu kwa kutusimamia kila hatua, na nawaomba tuendelee kumshikilia Mungu kwa sababu anaposimama hakuna wa kuzuia. Namshukuru Mungu pia kwa sababu kwa mara ya kwanza leo rafiki yangu na ndugu yangu Godbless Lema amenitumia ujumbe. Amenitumia ujumbe akaniambia ilikuwa nikajiuliza sana, nikasema kumbe miaka yote nilipokuwa kiongozi alikuwa hajui kama mamangu ni Mchaga, amemjua baada ya mimi kugombea ubunge. Mkimuona mwambieni sio tu mama yangu ni Mchaga, lakini pia hata mke wangu pia ni Mchaga. Lakini ameniambia pia kwamba kama angejua kwamba na mimi nagombea, yeye asingegombea. Kwa hiyo nimemwambia mjomba, bado hujachelewa. Naamini kwa salamu alizopata leo hizi akae kwa mkao wa kazi. Sisi katika kampeni zetu, kama tutateuliwa na tume, hatutakwenda kupiga fitina, hatutapiga majungu, wala hatutakuwa na mipasho. Tutakwenda kuzungumza shida za watu. Tutachukua changamoto za kila kata za wananchi wetu, tutakwenda kuzisemea vizuri, tutaweka mipango na mikakati, na mara baada ya hapo tutakaa na wenzetu madiwani, tutakaa na wataalamu wa halmashauri, tutaweka mipango ya namna ya kuhangaika na shida zenu. Kwa sababu kampeni hazijaanza, tusiseme sana, kwa sababu tuna miezi miwili ya kusema. Lakini nawashukuruni sana sana sana. Naomba wakati ukifika, twendeni tukamuunge mkono rais wetu Daktari John Pombe Magufuli, rais ambaye mambo yote yaliyofanyika kwenye jiji hili ambayo hata sisi wengine yametufanya tukaaminika kwa watu, tusingeyaweza bila Rais Magufuli. Fanyeni kazi ya kumuombea na tunzeni shahada zenu. Wakati ukifika, nendeni mkawaaibishe wapinzani. Asanteni sana.